Vipi mwanamichezo, hii ni Rabbi Sports na mimi ni Mwanaidi Ramadhani Ali. Leo pia niko na Said bin Said hapa ili tuweze kuutazama kwa uchache tu mchezo ambao utapigwa hii leo, Young Africans dhidi ya Mashujaa majira ya saa 1 kamili za usiku kwenye uwanja wa Chamazi Complex. Na Saidi, mambo vipi?
Mimi niko poa Mwanaidi.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko poa.
Yanga leo baada ya kufunga goli dakika za jioni kabisa dhidi ya Dodoma Jiji, leo wako tena kibaruani dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao ni mgumu na Mashujaa wametoka kupoteza kwenye uwanja wao nyumbani kule Kigoma dhidi ya Simba. Kwako wewe unautazama ni mchezo wa namna gani?
Ni mchezo mgumu, ni mchezo mgumu kwa sababu ni mchezo ambao Mashujaa iwe isiwe wanahitaji ushindi kwenye mchezo wa leo. Tukumbuke Mashujaa hawako bora sana kwenye msimamo. Walipoteza mechi dhidi ya Simba ambayo at least labda wangepata ushindi ingeweza kufufua matumaini ya kubaki kwenye ligi kuu, lakini walipoteza, na mchezo wa leo dhidi ya Yanga ni mchezo mgumu kwao kwa sababu Yanga hivi sasa amekuwa kama hana mwenendo mzuri sana. Mechi ya dhidi ya Kagera alitoa sare, lakini mechi dhidi ya Dodoma Jiji alifunga goli moja, lakini kwa dakika za mwisho kabisa, yani ni ushindi ambao waliutafuta kwa tochi. Kwa hiyo ni mchezo ambao Yanga wanahitaji kurejesha confidence kwa kiasi kikubwa ili kurejesha imani kwa mashabiki wao, yani kufunga goli nyingi, lakini vile vile Mashujaa wanahitaji ushindi ili at least wajiweke kwenye mazingira mazuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo unaona ni mchezo ambao kila timu inautaka. Yanga wanautaka, Mashujaa wanautaka. Kwa hiyo ni mtu ambaye amejipanga vizuri ili kuweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo leo. Lakini ukiangalia kiufundi Yanga wako bora sana kwenye maeneo yote. Kwenye eneo la ulinzi wa katikati tukumbuke Baka na Mwamnyeto walikuwa hawapo, lakini hii leo yawezekana pia kuwepo kwa sababu kwenye training session walikuwepo ya Yanga. Lakini vile vile safu ya kiungo ya Yanga vile vile ipo kamili pamoja na safu ya ushambuliaji, japo kidogo imekuwa na changamoto. Mshambuliaji mpya Joseph Gwede amekuwa na somo, hana mwenendo mzuri sana. Mechi iliyopita alianza lakini hakufanya bora sana, nafasi nyingi alizipata lakini kwa bahati mbaya hakuweza kuziconvert kuwa goli. Lakini vile vile mchezo dhidi ya Kagera aliingia sabu, lakini vile vile hakufanya bora sana katika ule mchezo. Kwa hiyo leo nafasi yake ya kuprove wrong mashabiki kuwa lazima awaonyeshe kuna kitu anacho katika mguu wake. Kwa hiyo tusubirie itakuwaje. Lakini Mashujaa ni mpinzani mgumu, ni mpinzani ambaye kwa kiasi kikubwa anahitaji matokeo. Nao wako bora, wamefanya usajili bora kwenye dirisha hili dogo, kwa hiyo na imani utakuwa mchezo mzuri. Kina Reliant Lusajo, kina Zuberi Dabi, utakuwa mchezo bora sana. Na moja ya silaha kubwa pia Mashujaa ni safu yake ya kiungo, amekuwa bora sana katika mchezo dhidi ya Simba, alifanya bora sana. Ni makosa ambayo yalipelekea mchezo ule kupoteza. Kibu Dennis alidondoshwa kwenye box la mpinzani, mwisho wa siku akapata penalty. Naona ni goli hilo la penalty mpaka mpira unaisha. Kwa hiyo walikuwa bora katika nyanja fulani ya safu ya kiungo, lakini beki zao pia zilikuwa bora sana. Kwa hiyo huu mchezo wa leo sio mchezo rahisi, ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao Mashujaa wanahitaji pointi 3, lakini vile vile Yanga wanahitaji pointi 3 ili kuweza kutengeneza gaps pale juu, kwa sababu bado Azam anakuja, Simba anakuja. Kwa hiyo lazima atengeneze gaps baina yao ya Simba na Azam ili kuweza kujihakikishia kuendelea kubaki katika top ya msimamo wa ligi kuu wa Tanzania bara.
Saidi, kwenye eneo la golikipa kwa upande wa Yanga, yani namzungumzia Diarra amekosekana kwenye mechi kadhaa kwa sababu alikuwa kule AFCON na timu yake ya Mali, lakini golini pale akawa anadaka mechi ya kwanza alidaka Metacha, hakuwa bora. Mechi ya pili akadaka Msheri. Mpaka sasa hakuna taarifa kwamba Diarra amerejea, lakini pia Stephane Aziz Ki amekuwa akikosekana kwenye mechi kadhaa. Inaweza ikawa advantage kwa Mashujaa kuelekea mechi ya leo, ama kocha Nabi ana kocha hivi kocha namtaja Nabi tena, kocha Gamondi anaweza kuja na mfumo sahihi kuhakikisha anawazuia Mashujaa.
Ukiangalia yes, ni kama ni pigo fulani hivi kama wakiwakosa, lakini kama kwa sababu bado taarifa rasmi hakuna, inawezekana wamerudi ikawa ni surprise kwenye mechi hiyo ya saa 1, lakini kama hawapo nafikiri bado Yanga wanakosa mtu ambaye anafanya maamuzi kwenye eneo la mwisho. Wamehaswa sana kwenye mchezo dhidi ya Kagera, walikosa mtu ambaye atakuja ataiamua mechi, lakini vile vile kwenye mchezo dhidi ya Dodoma vile vile Mudathiri aliweza kuiamua mechi, lakini Stephane Aziz Ki ni moja kati ya wachezaji ambao wana kiwango bora sana. Amekuwa ni mchezaji ambaye anaiamua mechi kwenye mechi kama hizi ambazo zinakuwa ngumu sana kwa upande wa Yanga. Wakipata kwa goli moja au goli mbili, unaona kabisa Aziz Ki anahusika kwenye hayo magoli. Goli alilofunga dhidi ya Tabora, uliona mchezo ulikuwa mgumu, lakini Aziz Ki alikuja akaiamua mechi.
Kwa hiyo unaona kabisa kama watamkosa hii leo yawezekana ikawa ni pengo kwao, lakini pia sio mbaya kwa sababu Yanga na kikosi kipana, japo imeonekana kama sasa hivi inaonekana kama kuna wachezaji ambao hawatumii nafasi vizuri. Katika michezo miwili waliocheza dhidi ya Kagera, dhidi ya Dodoma, zimetengenezwa nafasi nyingi za mabao, lakini kuziconvert kuwa magoli ndio imekuwa changamoto. Kwa hiyo wachezaji haya kama akiwepo Stephane Aziz Ki anawezekana pia akatumia hizo nafasi kwa sababu ndio top scorer wa Yanga.
Sawa, shukrani sana Saidi. Naona Saidi unajua unaongea sana ndugu yangu.
Asante sana Mwanaidi.
Haya bwana, mtazamaji wa Rabbi Sports, nilikuwa na Saidi bin Saidi hapa na tumezungumzia kuelekea mchezo wa hii leo dhidi ya Young Africans wakishuka dimbani dhidi ya Mashujaa. Mchezo mgumu kwelikweli, nani ataondoka na pointi 3? Baadaye saa 1 tutapata majibu yote. Mwanaidi Ramadhani ndio jina langu. Bye bye kwa sasa.